Benki ya biashara ya DCB imeendelea kuwa karibu na wateja wake kwa kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja katika matawi yake mbalimbali nchini. Kaimu mwenyekiti wa bodi ya benki ya DCB Zawadia Nanyaro, mkurugenzi mtendaji wa DCB Godfrey Ndalahwa pamoja na wafanyakazi wengine walikutana na baadhi ya wateja kuzindua wiki ya huduma kwa wateja kwenye hafla iliyofanyika katika tawi la DCB Uhuru jijini Dar es Salaam.
Labda mimi niseme tu kwa niaba ya bodi, sisi kama bodi tuko makini sana kuhakikisha kwamba benki yetu inasonga mbele. Kama alivyosema mkurugenzi, ushindani ni mwingi, challenges ni nyingi, lakini bodi ya DCB ni bodi makini na tunasimamia mambo mengi. Nadhani baadhi yenu mnajua, hapo nyuma kidogo tulikuwa tumetoa gawio, lakini pamoja na mengine yote, swala la huduma katika ngazi ya bodi ni swala muhimu sana ambalo tunalitilia maanani. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi nimefurahi kwa fursa hii. Mara nyingi sisi au mara zote tunakutana kwenye vikao, lakini leo imekuwa ni fursa ya kushirikiana na branch na wateja pia. Niseme tu kwamba kuna vitu vingi sana vya kwenu vya wateja vinakuja kwenye bodi. Leo nimesikia sikia majina, nimeanza kukumbuka. Mikopo mikubwa mikubwa, fixed deposit kubwa kubwa na kadhalika.
Kweli sisi tunajisikia vizuri sana kwa sababu ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu wa mashindano. Benki ziko nyingi. Sasa hivi tuna takwimu tunazo ni 60. Kuchagua benki moja katika hizo ni swala ambalo mtu unafikiria, umeangalia vitu vingi na umeonyesha imani kubwa. Kwa hiyo imani kwa kweli sisi tunafurahia, tunaishukuru na ni deni kwetu kwamba tuendelee sasa kuhakikisha kwamba hatupotezi hiyo imani yetu kwenu. Kwa hiyo karibuni sana wateja wetu.
Nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa DCB kwa sababu hatukupata nafasi ya kuwajua kwa pamoja. Kwetu sisi tunaona kwa kweli ni surprise, kwa sababu tumezoea kuwa na kina Oren hapa, lakini leo kiukweli tunajisikia kwa kweli ni furaha ya kipekee. Uongozi kwa ujumla tunaomba kwa kweli hili liendelee kusudi tuendelee kushikamana. Na sisi tunawaahidi wale wenzetu na majamaa zetu ambao nafikiri tunawafahamu kwa jinsi tulivyowaona na mlivyojipanga, tuna imani tutawashawishi na tuko pamoja. Asanteni sana.
Sisi tunavutiwa sana na huduma ya DCB tangu tumejoin, tangu tumeingiza miguu humu tukaona sasa hapa ndo mahali pa kukaa. Na binafsi kama mwangalizi wa makanisa kadhaa na kiongozi pia wa kamati ya amani Dar es Salaam, tutawashirikisha wengi. Nimekuwa na juhudi hizo. Nimemkutanisha Oleni na watu kadhaa kila tunapokuwa kwenye vikao mbalimbali. Wakati mwingine huwa nikiwa na zile meeting za vikao vyetu vya kikanisa, vya kiserikali, huwa naweza kumpigia simu mwambie, yani wewe toka tu, hata kama wataona ni mtoro, ila njoo ufanye kazi. Kwa hiyo nimekuwa sehemu hiyo. Kwa hiyo nafikiri tunaenda vizuri, lakini kwa nilichokiona leo tutafanya zaidi ya hapo. Nashukuru sana.
Happy Customer Service Week. Asante kwa kutuchagua na kutuamini. Dream Team DCB 2020. Karibuni sana sana sana, tunawapenda wateja wetu.
Maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja yalifanyika pia kwenye makao makuu ya benki hiyo yaliyopo Magomeni jijini Dar es Salaam, ambapo mkurugenzi mtendaji Godfrey Ndalahwa aliongoza hafla hiyo na kuzungumza na wafanyakazi. Mkurugenzi mtendaji Godfrey Ndalahwa pia aliongozana na uongozi wa benki hiyo, wakiwemo wawakilishi wa bodi ya wakurugenzi wa benki, kuadhimisha wiki ya wateja katika tawi la DCB Temeke.
Kwanza kabisa naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru sana kwa dhati kwa kuweza kuja kufika hapa kujumuika na sisi katika wiki hii ya wiki ya huduma kwa wateja ambayo inaadhimishwa duniani kote. Na leo hii mmeacha shughuli zenu mmekuja kujumuika na sisi ni kwa sababu Mna imani na mapenzi pekee ya benki yenu ya DCB. Asanteni sana kwa hilo. Kwa kweli niliposoma ujumbe huu ambao wanaadhimisha dunia nzima, nikajaribu kuangalia na sisi vipi tuko hapo au bado inakuwaje? Kiharaka haraka, najua sio vizuri kujisifia mwenyewe, lakini naona kama tunaelekea huko. Huyu naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana staff wenzangu kwa kazi inayofanyika, lakini bado safari ni ndefu. Tuendelee kuboresha zaidi ili wateja wetu hawa waendelee kufurahia zaidi pale ambapo tunakuwa na mapungufu.
Kama alivyofanya kwenye matawi mengine ya DCB, mkurugenzi mtendaji alikata keki na kula pamoja na wateja wa benki wa tawi la DCB Temeke, ikiwa ni ishara ya ushirikiano mkubwa uliojengeka baina yao.